Serikali kupitia Wizara ya Elimu inapanga kukata rufaa dhidi ya uamuzi uliotolewa siku ya Jumanne na Mahakama Kuu hapa Nairobi ambao uliharamisha ulipaji wa karo kupitia mfumo wa E-Citizen. Akizungumza baada ya kuzindua madarasa 8 katika shule ya msingi ya Kwa Njenga hapa jijini Nairobi, katibu katika Wizara ya Elimu Julius Bitok aliutetea mfumo huo akisema utarahisisha kazi kwa wazazi na vilevile kuwaepusha dhidi ya kuongezewa karo kiholela, ingawa kwa sasa wataheshimu uamuzi wa korti.
We respect the court and to ensure that we obey the courts. However, we are going to appeal the decision because E-Citizen is a platform that is very transparent, and that the reason why the government decided to go that direction was to make it more open, the payments more open. This directive was not meant to antagonize or delay or inconvenience anybody. It was meant to ensure that everybody can see how the money can go.
Huku hayo yakijiri, tahadhari imetolewa kwa wakulima eneo la Rombo katika kaunti ya Kajiado.